Nitaanzia na mlinzi. Hebu tuambie Ruto na Baba, Hasla na Baba, unafikiri wametoa mfano mzuri katika upande wa Afrika Mashariki na Kati wa kufanya uchaguzi ambao uko wa uhuru na haki?
Uchaguzi ulifanywa uhuru na haki. Wenye uchaguzi ulifanywa mwaka huu, kama uchaguzi ungekuwa unafanywa hivi Kenya miaka mingine, hakungekuwa na vita, hakungekuwa na ugomvi na nini. Mimi niliridhika na uchaguzi wenye ulifanywa. Baba na Ruto, though campaign ilikuwa na uchafu uchafu kidogo, lakini wakati wa kupiga kura, kura imeelekezwa vizuri. Tumekubali matokeo. Hakuna mtu siamini kwamba mtu aliibiwa kura. So mimi matokeo niliyakubali, iko sawa. Labda tu wapiga kura ndio wenye sikubaliana nao. Wapiga kura sikubaliana nao, lakini mikakati nayo ilikuwa sawa.
Mikakati ilikuwa sawa na umekubaliana nayo. Sasa Chris, hebu malizia sasa na wewe ukanyagie hapo hapo walipo.
Kabisa. Kwa upande wangu nashukuru viongozi wetu. Maana yake hata pia mimi ni mtu wa baba, baba damu. Hata ingawaje Ruto ndio kiongozi sasa hivi. Lakini nafurahia hatua ambayo baba alichukua kwenda kwa Supreme Court. Supreme Court wakasema uchaguzi ulikuwa halali. Pia yeye akasema hakubaliani, lakini anauheshimu. Na hivyo ndivyo ilivyo. Tunasonga mbele, tunatarajia Rais Ruto atatimiza ahadi yake kwa Wakenya. Hilo ndio kitu cha maana zaidi kwa Wakenya, na naona ni mfano mwema kwa East Africa nzima. Tuendelee hiyo hiyo viongozi wa ubiri amani.
Asante sana kwa kuongea na American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV. Sasa kama nilivyoelewa, Baba Hasla, hebu shikaneni mikono hapo Baba na Hasla, muonyeshe ile kweli. Asanteni sana kwa kuongea.
Pamoja.
Asante.